Ambia mimi nilikuwa mpishi. Ndio ilikuwa huduma yangu kwenye mikutano, kusonga maugali, kukatakata mboga hako. Yaani na kusonga ugali mpaka unasema ta, huu ugali umesongwa na mwanaume kweli. Pika chakula. Yaani ukiona mikutano mikubwa, maana mikutano ya vijijini sio kama hii, mnakusanyika kila mtu kwao. Kijijini mnakusanyika mnakula wote hapo. Masufuria yangekuwa yanapikwa kule. Kwa hiyo ilikuwa ndio kazi yangu. Yaani tukiwa na mkutano sisubiri kuchaguliwa, nimejichagua tayari kupika. Ndio ilikuwa kipawa changu, kusonga migari ile miko utafikiri makasia, ndio mnasonga kwenye masufuria. Siku hiyo kuna mchungaji mmoja alikuwa wa Arusha huko. Alikuwa anaitwa Elisha Mtango. Alikuwa mhubiri, sasa hivi ni marehemu. Alikuwa anahubiri yule baba acha kabisa. Sasa siku moja bwana, haya maneno tunayotamka Mungu anasikia. Nilienda kwenye mkutano wake, alikuwa anahubiri, nikasema Mungu unipe kipawa cha huyo baba. Napenda niwe mhubiri kama huyo baba. Wakati huo mimi ni mdogo, hata sijui naomba nini. Elisha kaenda, miaka ikaenda, baadaye wakamwita, bahati mbaya akakosekana. Kulikuwa na ubarikio sijui, wakamuomba askofu wake akasema utahubiri, kwa akashindwa kuja huko. Sasa mimi niko jikoni, kipindi hicho simu za shida, wanapata taarifa kwamba Haji mkutano umeanza. Wazee wamekaa, utahubiri wewe? Hapana. Utahubiri wewe? Hapana. Kila mmoja amekataa. Sasa mzee mmoja akasema kuna kijana mmoja alishuhudia msibani. Alishuhudia vizuri. Hebu na leo ashuhudie wakati tunatafuta mhubiri wa kesho. Ni nani? Danieli. Yule wa jikoni. Wakasema basi kamuite. Wakatuma watu. Mimi nakatakata vitunguu, nalia machozi, vitu gani? Wananiambia wazee wanakuita. Nikafikiri wanataka kunipa budget nikanunue nyama au vitu gani. Nashangaa wanasema leo utahubiri. Nikasema mnasema? Wakasema utahubiri leo. Nikasema hii kitu haiwezekani. Msinitanie. Wakasema unavyotuona sisi rika yetu ni ya kutaniana na wewe. Utahubiri. Yaani umewahi kuuma ghafla? Mate machungu yanatokea mdomoni, yaani unatamani ardhi ipasuke. Wakasema una dakika 15 za kujiandaa wakati kwaya zinaimba. Hey, nawaambiaga siku zote, hii Biblia unaiona ni kubwa, hujapangwa kuhubiri. Usipopangwa kuhubiri, hii Biblia ina vitabu vingi. Ukipangwa kuhubiri, hii Bible ina karatasi hizi ya Mwanzo na Ufunuo. Yaani hizo za katikati hapo unazipita kama umeme.